Assalamu alaikum, karibuni tujifunze lugha ya Kiarabu. Ninafundisha lugha ya Kiarabu kupitia kwenye magrupu. Nina grupu mbili. Grupu ya kwanza iko WhatsApp ambayo hii ni bure, free. Grupu ya WhatsApp mtu akitaka ninamuunganisha kule. Grupu ya pili ipo Telegram, tunasoma kupitia Telegram. Sasa je, kuna utofauti gani kati ya haya magrupu mawili? Hawa wanaolipia kupitia Telegram wanapata faida gani? Faida ya kwanza watakayoipata hawa watakaosoma kwenye grupu la Telegram la lugha ya Kiarabu ni kwamba nitawafundisha hiki kitabu. Kitabu hiki kinaitwa Durusu Lughati la Arabia. Durusu Lughati la Arabia. Hiki kitabu ni kizuri mno, kimewasaidia watu wengi duniani kujua lugha ya Kiarabu kupitia kitabu hiki. Kwa watu ambao wanaanza kujifunza Kiarabu, hiki ni kitabu ambacho ni sahihi kabisa kwao. Kwa hiyo hiko ni kitu cha kwanza au ni faida ya kwanza ambayo wataipata watu ambao watasoma lugha ya Kiarabu kwenye grupu la kulipia Telegram. Faida nyingine ni kwamba tutakuwa tunafanya mazoezi ya kuzungumza muda mwingine, mazoezi ya kuzungumza, lakini tutafanya mazoezi ya kuzungumza kwa njia ya video call. Tutakuwa tunapigiana video call kupitia WhatsApp. Sawa, video call tutapigiana kupitia WhatsApp, kwa maana kwamba ili ikusaidie wewe kukupa ujasiri wa kuweza kuzungumza na mtu pindi unapoonana naye mtu uso kwa uso, ana kwa ana. Kwa hiyo mimi mwalimu nitakuwa ninampigia mwanafunzi mmoja baada ya mwingine, labda kwa siku wanafunzi watatu, na kama tutaongea dakika 10 basi tutakuwa tunazungumza pale na nitaangalia mwanafunzi huyu level yake iko vipi, kwamba huyu level yake ipo chini sana, nitazungumza naye hivi. Huyu level yake ipo vizuri kidogo, nitazungumza naye hivi. Kwa hiyo hile itakuwezesha wewe kuweza kutokwa na hofu kwanza moyoni. Maana kuzungumza Kiarabu mtu anakuwa anaogopa, lakini unapofanya mazoezi na mwalimu mnakuwa mnazungumza, sehemu umekosea na kurekebisha, maana yake pale unapata ujasiri. Kwa hiyo hii ni faida ambayo wanaipata watu ambao watajifunza lugha ya Kiarabu katika grupu la Telegram kwa kulipia kwa malipo. Lakini faida hii kwenye grupu la WhatsApp ambalo ni bure, kule faida hii hamna. Kule mazoezi ya kuzungumza kwenye grupu la WhatsApp tunafanya kwa kutuma voice note. Unatuma voice note, mwingine anakujibu, unatuma voice note, ustadhi anajibu, hivyo. Sasa voice note inasaidia, ila sio kwa kiasi kikubwa. Kama mtu unahitaji kufanya mazoezi ya kuzungumza na unasoma kupitia online, ni vizuri kufanya mazoezi ya kuzungumza ile ana kwa ana, mnapigiana simu, na bora zaidi kupigiana video, mnaonana hivi mnaongea. Kwa hiyo faida hii kwenye grupu la WhatsApp hamna. Faida nyingine ni kwamba tutakuwa tunafanya na mazoezi kwenye kitabu chetu hiki. Kuna mazoezi mengi tu. Hayo mazoezi yatasaidia kumpima mwanafunzi kwamba hapa ameelewa, hapa hajaelewa. Kwa hiyo kila darasa likiisha, nikimaliza kufundisha, mbele kuna mazoezi nitakuwa nawaelekeza, fanya zoezi hili, fanya zoezi hili. Ukifanya unanitumia kwenye inbox WhatsApp. Kwa hiyo hiki kitabu darasa zake, masomo yake nitakuwa naweka Telegram. Ukishalipia naweka Telegram. Na malipo ni Tanzania shilingi 10,000. Kwa pesa Tanzania ni 10,000 kwa kila mwezi. Kama unahitaji unalipia hiyo 10,000 na unafungua hiyo Telegram, basi mimi nakuunganisha kwenye grupu. Kwa hiyo faida nyingine ni hiyo, tutakuwa tunafanya mazoezi, wakati kwenye grupu la WhatsApp kule mazoezi hakuna, na kitabu nachofundisha kile nilichoanza nacho kitaendelea kama kawaida, ambacho naweka video zake kwenye mitandao ya TikTok, YouTube, naweka kule WhatsApp. Mnaona kuna hizo darasa nafundisha kitabu cha lugha ya Kiarabu, watu wanaulizana, nafundisha majina ya vitu. Kitabu hicho kitaendelea kama kawaida, lakini kitabu hiki Durusu Lugha al-Arabia hiki ni special kwa watu ambao watalipia grupu la Telegram kwa ajili ya kujifunza lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo na faida ziko nyingi kwa watu ambao watalipia kwenye grupu la Telegram. Kwa hiyo namkaribisha kila mmoja kuweza kujiunga nami. Kama upo serious unahitaji kujifunza lugha ya Kiarabu, karibu sana, nitumie DM kwamba mimi nahitaji, nitakupa namba, au comment chini hapo kwamba nahitaji, nitakutumia namba. Ukija WhatsApp tutazungumza zaidi. Naam, kwa kumalizia ni kwamba kuna kitabu kingine hiki. Kitabu hiki ni cha Kiarabu lakini kinaitwa An-Nahawul Wadhi, ni kitabu cha nahau, somo la nahau.
Somo la nahau kwa mtu ambaye hajui ni somo ambalo limejikita zaidi kufundisha kanuni za lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo huku unasoma lugha ya Kiarabu, unahifadhi zile sentensi mbalimbali, unahifadhi majina ya vitu, halafu pia utasoma nini? Nahau, na huku unasoma nahau. Sawa, nahau itakusaidia wewe kuweza kutunga sentensi vizuri. Ule uwezo wa kutunga sentensi utakuwa nao, sawa eh? Na pia itakusaidia nahau ukiwa unaongea usio unakosea kosea. Sehemu ya fatha utaweka fatha, sehemu ya dhamma utaweka dhamma. Bila nahau, yani usome tu vitabu vya Kiarabu bila nahau, ukiwa unaongea mtu anayejua lugha vizuri anaona kabisa wewe hapa unakosea, unaona wewe kwenye somo la nahau haujasoma. Kwa hiyo nahau ni nzuri sana, na hasa kwa mashehe, kwa sababu wanatoa mawaidha, wanasoma hadithi za Mtume. Nahau inasaidia kujua maana vitabu vya dini, fiqhi, hadithi za Mtume, sawa tafsiri zake hizo utakuwa unazifahamu vizuri kupitia nini? Nahau. Kwa hiyo faida zake ni nyingi. Kuongea Kiarabu fasaha lazima usome nahau. Kwa hiyo nahau mnafundishwa kanuni, sijui faili, mtendaji, mtendewa, maneno yamegawanyika sehemu ngapi, utafundishwa nini maana ya maneno, sawa, kalima neno maana yake nini. Naona vitu kibao vipo humo. Sasa hii nahau kwa mtu ambaye ameshaanza kujifunza Kiarabu kidogo ndio anaweza akasoma na nahau. Anasoma Kiarabu, anaendelea kusoma Kiarabu kule, ajue majina ya vitu, ajue vitendo mbalimbali, kila siku anaongeza neno jipya kichwani, anahifadhi, na huku anasoma nahau ili apate zile kanuni, ili akiwa anaongea Kiarabu nahau imsaidie kuweza kuongea Kiarabu fasaha. Kwa hiyo kama unahitaji pia kujifunza na nahau, pia nina grupu Telegram pia nahau la kulipia. Hii ni nahau juzu ya kwanza. Hii juzu ya kwanza tuko mwisho, kuna watu nilianza nao, sasa hivi tuko mwisho kabisa. Kwa hiyo wewe ukihitaji kujiunga kwenye hii nahau juzu ya kwanza utalipia 30,000. Nikikuweka kwenye hilo group utapata somo la kwanza hadi somo la mwisho kwa nahau juzu ya kwanza yote. Yaani ukilipia 30,000 kwa pesa ya Tanzania, yani sitokutoa kwenye grupu, sitokutoa. Hao wengine walikuwa wakilipia 10,000 kila mwezi, kila mwezi 10,000 kila mwezi. Lakini kwa wewe ambaye nahau kwenye grupu nahau imetimia, imekamilika juzuu yote, sisi tutakuacha kwenye hiyo grupu la kwanza, tutaenda grupu lingine ambayo ni nahau juzuu ya pili. Wewe utasoma nahau juzuu ya kwanza kwa 30,000 yako. Ukisoma kule ukiwa na maswali sehemu hujaelewa, unakuja WhatsApp unaniuliza, ustazi hapa mimi sijaelewa, naona hapa ustazi nini. Kwa hiyo hivyo hivyo una download zile video, una download, unaangalia, unaendelea chini hivyo hivyo hadi unamaliza juzu ya kwanza nahau. Nimeelezea vizuri, nimefundisha vizuri tu. Kwa hiyo kila mmoja anakaribishwa.